E bwana, tuelekee katika habari kubwa ambayo imetapakaa sana katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu msanii Anjella kutokea katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide ambayo kwa sasa hivi ameweza kuvunjishiwa mkataba na mpaka sasa hivi amekuwa ni msanii huru, hayupo katika rekodi lebo yoyote. Kwa hiyo kwa wale ambao wako tayari kuweza kumsaini ama kuweza kufanya naye kazi, Anjella yuko free na hayupo katika rekodi lebo yoyote ambayo inamtumikia. Anjella aliweza kuondoka katika viunga vya Konde Music Worldwide kwa muda mchache uliopita na mkataba wake uliweza kuvunjwa kiholela kabisa, na mkumbuke kwamba Anjella wakati yupo katika rekodi lebo hiyo aliweza kupewa gari, lakini pia aliweza kuahidiwa kuweza kufanyiwa matibabu na vitu vingine kama hivyo, lakini mwisho wa siku alipokonywa gari, matibabu hakuweza kutibiwa na vitu vingine kama hivyo, na mkataba uliweza kuvunjwa kiholela sana, na sababu za Anjella kuweza kutoka katika rekodi lebo hiyo hazikuweza kutajwa, na mpaka kufikia wakati Anjella akaona sio kesi kwenda kushtaki katika uongozi wa BASATA kuitafuta haki yake. Lakini hiyo kwa upande wetu sisi sio kesi sana ambayo imetupelekea kuweza kukudropishia habari hii. Kubwa zaidi ni kwamba Anjella baada tu ya kuweza kufukuzwa katika rekodi lebo ya Konde Music Worldwide, wakati akiendelea kuzifuatilia haki zake katika uongozi wa mziki, naizungumzia BASATA, ameamua kuitafuta riziki katika upande mwingine, na moja kwa moja akaamua kuweza kutuma ujumbe wake katika moja ya rekodi kubwa hapa nchini Tanzania ambayo inafanya vizuri na wasanii wake wanafanya vizuri sana, na kila mtu ana ndoto ama anatamani kuweza kufanya kazi katika rekodi lebo hiyo. Naizungumzia WCB ikiwa inaongozwa na Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni msanii lakini pia ni bosi wa wasanii hao ambao wapo katika rekodi lebo hiyo. Na Anjella ameweza kuripotisha ujumbe wake kwa kuomba kuweza kupewa nafasi, kwa sababu ukiangalia WCB imekuwa ni rekodi lebo inayofanya vizuri na haijawahi kudrop, haijawahi kushuka chini hata kwa mara moja, kuanzia wasanii wake, bosi pamoja na shughuli zake wanazozifanya. Na ukiangalia WCB ilikuwa ina wasanii wengi, ukianza kwa Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava pamoja na Zuchu na Queen Darleen ambaye hayuko official sana kama msanii wa pale, lakini kwa ujumla walikuwa wasanii zaidi ya watano ama sita. Lakini mwisho wa siku ameweza kuondoka Harmonize, akaja kuondoka Rayvanny, kwa hiyo pale amebaki Lava Lava, Mbosso pamoja na Zuchu. Na pengine angeweza kupatikana Anjella kama fursa itaweza kutokea pale katika rekodi lebo ya Wasafi kuweza kumsaini na kuwa msanii wa Wasafi, basi litakuwa jambo zuri, kwa sababu ukiangalia Wasafi wana uhitaji sana kuwa na wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Lakini ukiachana na hivyo, kuna namna ambavyo WCB huwa wanasaini wasanii ambao hawajatoka kabisa kimziki, ili aweze kufanya mziki wake vizuri na asiweze kuingiwa na tamaa, kuliko kuwa na msanii ambaye ameshawahi kuwa katika rekodi lebo au ameshawahi kufanya mziki, mwisho wa siku anakuja kutokea ya msanii Richard Mavoko. Lakini moja ya interview kubwa aliyowahi kuifanya msanii Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza kwamba wasanii wa kike kwa upande wake sio issue sana, kwa sababu kuweza kumbrand msanii wa kike na kuwa msanii mkubwa kunahitaji moyo, lakini pia wasanii wa kike katika swala zima la tuzo na kuweza kufanya vizuri wanakuwa nyuma sana. Kwa hiyo hakuwa na amesema, aliwahi kusema kwamba uhitaji wa wasanii wa kike sio mkubwa sana katika rekodi hiyo ya Konde, amini ya WCB. Kwa hiyo kwa Anjella kuweza kutuma ujumbe wake WCB, pengine atarajie masuala mawili, kukubaliwa ama kukataliwa. Japo baadhi ya Watanzania wengi wanatamani Anjella aweze kufanya kazi katika rekodi lebo hiyo ili aweze kumpa changamoto Zuchu ambaye anasumbua sasa hivi na ngoma yake ya Kwikwi katika mitandao ya kijamii na inafanya vizuri, na ukiangalia YouTube ina zaidi ya watizamaji milioni na kitu. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana kwa Zuchu. Kwa hiyo akipata msanii mwenzake wa kike kama vile Anjella anaweza kupata changamoto. Na inavyodaiwa kwamba za chini ambazo zimeweza kutufikia, kwa sababu inavyodaiwa mara tu baada ya Anjella kuweza kufikisha ujumbe wake ama shauri lake la kuomba kuweza kupata nafasi katika rekodi lebo hiyo ya WCB, uongozi kwa ujumla limeweza kufuatilia na vikao vinafanyika kuweza kumfikiria mwanadada huyo, pengine akaweza kuipata nafasi ya kuweza kusainiwa katika rekodi lebo hiyo ya WCB. Lakini tukumbuke kwamba mara tu baada ya kuweza kutoka Killy pamoja na Cheed, nao pia tuliweza kukudropishia habari ya kwamba walionekana pia katika viunga vya WCB, na hiyo ilikuwa sio kesi sana wala si ajabu, kwa sababu WCB ni rekodi lebo kubwa na kila mtu ana ndoto na kutamani pia kufanya kazi na rekodi lebo kubwa hiyo kama WCB, kwa sababu ni rekodi lebo kubwa na inafanya vizuri, na takribani ya wasanii wote walioweza kupita pale walishakuwa katika categories mbalimbali za tuzo, na wengine waliweza kuzipata tuzo, lakini wengine pia waliweza kuweza kushiriki tu katika category lakini hakufanikiwa kuweza kuchukua tuzo. Lakini pia ukiangalia wasanii wa WCB, mfano Mbosso sasa hivi ana EP yake Kani ambayo inafanya vizuri, na ukiangalia katika Boomplay ina zaidi ya streams milioni 3 na kitu. Kwa upande wangu hilo ni jambo zuri, na ile ni rekodi lebo ambayo imesimama imara kuweza kuwasimamia wasanii na kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunatamani na tunapenda kwamba pengine msanii kama Anjella angeweza kupata nafasi pale, ingekuwa ni jambo zuri, kwa sababu ukiangalia hali ya Anjella ni mwanadada ambaye anajipambania na kujitafutia, lakini pia ukiangalia hali yake ya mguu ni mbovu, kwa hiyo anahitaji kuweza kupata support kutoka katika rekodi lebo kubwa za kuweza kumsaidia ili at least aweze kupata fedha na kuweza kukizi. Lakini pia ukirudi katika familia ya Anjella, ni familia ya kawaida sana ambayo nao pia wanahitaji msaada kutoka kwa Anjella. Pengine Harmonize alivyo amemwacha Anjella, madai yake labda ameona kwamba ameamua tu kumwacha Anjella, lakini nyuma ya Anjella kuna watu wengi ambao wanamtegemea. Kwa hiyo kumdropisha Anjella chini kumepelekea pia familia yake kwa ujumla nyuma kulia zaidi, kwa sababu Anjella sidhani kama atakuwa na uwezo wa kujisimamia mwenyewe kama msanii peke yake na aweze kufanya mziki kwa nafasi yake kwa ujumla. Kwa hiyo tunatamani WCB iweze kumpokea na iweze kumpa nafasi aweze kuwa msanii wa WCB na aweze kufanya kazi katika rekodi lebo ya WCB. Na ukiachana na kuweza kufanya kazi katika rekodi lebo ya WCB, uongozi kwa ujumla wa WCB, nikimzungumzia Babu Tale, ukizungumzia Diamond Platnumz, ukimzungumzia Sallam SK na uongozi wote kwa ujumla ambao unapatikana pale katika rekodi lebo ya WCB, ni watu ambao wana imani ndani yake. Kwa hiyo kama watasimama kidete na kufikiria mbali zaidi kuhusiana na Anjella, basi nina imani Anjella anaweza kupata nafasi, kwa sababu wanatakiwa wafikirie kwa upana kuhusiana na Anjella na maradhi yake alionayo, lakini kuhusiana na Anjella kizazi chake, familia yake na ye mwenyewe kuweza kupata msaada, kwa sababu ukimwangalia Anjella ni mwanamuziki anafanya vizuri, lakini pia ni mbovu wa mguu, kwa hiyo anahitaji kuweza kupata support ya kumsaidia mguu. Naweza nikasema kwa upande wa Harmonize ameshindwa kuweza kumfanya Anjella kuwa msanii bora, kwa sababu ameweza kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku amemdropisha, lakini hakuwahi kufanya hit song zaidi ya 5 katika rekodi lebo ya WCB, I mean ya Konde Music Worldwide zikafanya vizuri. Tumeona tu Kioo, tumeona na Kama, nyingine zimekuwa kama hazikufanya vizuri sana, lakini hizo ambazo zimefanya vizuri sidhani kama zitakuwa zimemlipa sana mpaka kuweza kufikia wakati kuweza kujibrand ama kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe kama solo artist. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia